Mashabiki wa Simba na Yanga hapa nchini, kila mmoja ana imani na timu yake itafanya vizuri kwenye mchezo huo wa kesho wa fainali ya KombeLaMapinduzi kutokana na ubora wa vikosi walivyonavyo kwa sasa, kitu ambacho kimeondoa hofu kwa mashabiki hao. Mwanaspoti Masudi Lihenye hii leo ametembelea stendi kuu ya mabasi ya Ubungo na kukutana na baadhi ya mashabiki, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Kuelekea kwenye fainali ya Mapinduzi hapo kesho kwenye uwanja wa Amani visiwani Zanzibar, tunapata nafasi ya kuwasikiliza mashabiki wa timu zote mbili wanauzungumziaje huo mchezo wa kesho. Sijui nianze na Daudi Yanga.
Wanaanza mashabiki wa Simba, si unajua wanaanza Red Sea. Haya basi tunaweza nikazungumzia.
Okay. Daudi, mchezo wa kesho koje?
Ah, unajua Naam.
Mchezo wa kesho unatazamaje?
Mchezo wa kesho mimi naona ni mchezo mgumu kwa sababu ukija kuangalia timu zote mbili hakuna timu ambayo ilikuwa imejipanga kuhusiana kwamba na kucheza dabi, lakini kwa kifupi mimi niseme kwa upande wetu sisi kama upande wa Yanga ni mechi ambayo naamini kabisa mwaka huu hatuwezi kufungwa, na kesho Simba lazima tunamshona zaidi ya goli mbili. Na nataka tu niwaambie mashabiki wa Simba ambao mko Zanzibar. Kwanza Zanzibar kumbukeni kule hamna mapaka. Unaona hilo mkayo mkijua kule paka hakuna. Kwa hiyo moja kwa moja kwanza kupitia tu hapo tayari tushashinda. Ukija kuangalia aina ya kikosi tulichonacho Yanga, Simba wana beki wa kumkaba mtu kama Kisinda pale. Kumbuka Yanga tumepania kweli kuchukua makombe yote matatu, kuchukua ligi kuu, kuchukua FA Cup, kuchukua pamoja na KombeLaMapinduzi.
Kama kawaida tunamshindilia nne, tunatembea mbele. Sisi hatuongei mara mbili, nne tu. Tunatembea mbele.
Yaani kwa kifupi Yanga hana ujanja kwa Simba. Yaani kawaida yake kuongea tu. Hebu angalia kwanza fainali ambayo amefuata kutufuata sisi. Ina maana yeye kaipatia jasho sana. Sisi tumepatia kwa ulaini sana. Yeye yani kaipatia jasho mpaka basi. Lakini sisi ni kwa ulaini na tumeingia.
Maneno haya yanatisha kidogo.
Kivipi?
Unaona wenyewe unasema umeingia kiulaini.
Huyu anaongea tu kawaida. Inajulikana.
Okay.
Sawa eh? Hivyo angalia Yanga nani Namungo icheza na Yanga ndio sawa Namungo icheza na Simba. Angalia ule mpira ulivyokuwa. Sawa. Ni tofauti. Unajua kabisa kwamba hili ni tawi la kwao. Basi. Umeelewa? Lakini finali twende kwa dakika 90. Chama hawepo, asiwepo, si kila siku azunguki. Sawa eh? Yoyote yule haje. Sisi tunajua kwamba timu yetu sasa hivi ndio timu ambayo haijafungwa.
Kuhakikishia ushindi upo, sio chini ya goli 3. Kwa sababu viwango vya Simba ni vya kimataifa. Tukiongelea Simba unaongelea klabu bora kabisa Afrika. Afrika ni klabu bora ya 13 Afrika nzima kwenye renki ya CAF. Utopola wapo.
Mchezo wao naona mwepesi kabisa. Simba naiamini, wachezaji wetu nawaamini, wako fresh, wako fitness, wana kila sababu ya kushinda kesho.
Kwa hiyo ni mchezo mwepesi kwenu?
Mchezo mwepesi sana kwetu na tunawapiga goli nyingi tu, yani sina shida katika hilo swala.
Baba, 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 wananiita mzee wa kitanzi, mzee ni kiwinda sikosi. Yaani kesho nasemaje? Ndezi kanasa kwenye tope, najikamatia 3 4, kwisha nimemaliza kaka, sina mengi.
Aliyembaya soge Unguja, ajionee mwenyewe. Aliyembaya soge Unguja, Aliyembaya soge Unguja, Yebo yebo yapo inauma, Kagere noma.
ajionee mwenyewe. ajionee mwenyewe.
Bana, hayo ni maneno ya mashabiki wa timu zote mbili. Umepata kuwasikiliza Yanga, umepata kuwasikiliza Simba wakitambiana kuelekea katika mchezo wa fainali hapo kesho katika uwanja wa Amani pale visiwani Zanzibar. Kikubwa kwako wewe mshabiki wa timu yoyote katika hizi timu mbili ni kulipia kisimbuzi chako ili uweze kupata nafasi ya kutazama mchezo huu live ukiwa sebuleni kwako. Jina langu Masudi Lihenye nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam.